Ndi muthure ndĩrenda kũririkania president agĩũka aririkane kũ barabara aereire andũ ĩtarĩ yathondekwo, aririkane barabara cia maeke itũrĩte cinĩirwo rwĩmbo itirĩ ciathondekwo, na aririkanage kũrĩ ũndũ ona mwega ũcerithagĩrio ũkathũka. Ũngĩeterera mũthuri mũkũrũ akũre rĩrĩa arĩaga magego mathira ũmũgũrĩre kĩgwa mũne ũmũtwarĩre ta kĩbeo, kĩu nĩ kĩrumi ti kĩbeo. Na koguo ithuĩ mathure nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaragia rĩrĩa kwĩna mathĩna, tondũ kwĩ vandũ bakinyaga gũkira rĩrĩa kwĩna thĩna gwakorwo nĩ gũkunyanĩra mũingĩ. Na nĩkĩo mũrango nĩ aragia kwĩna thĩna wa barabara, ngera ngavana athondeke barabara na ĩkĩre thibitarĩ ndawa.
Akaiga Bishop elect muthuri ũyũ ndahunithagia na nĩ atĩ nĩ mũkũrathimwo.
Bwana asifiwe. Reverend Magi nyumĩte
Ingĩikarĩra ingĩenda gũkũrehe ũikarĩre gĩtĩ.
Na ngwĩhoka nĩ mwakena na nĩ njũĩ na baba witũ.
Wa Kirinyaga County tiga niwe tũtingĩramenyire gũkũ na tiga niwe gũtũrehe.
Na Jesu nĩ mwathani na ndĩmũreheire ndagĩtarĩ.
Njĩre Bishop Njuguna na Mrs.
Andũ a gwake kũngĩgwa tharunji, nĩgũkorwo andũ ake othe.
Jesu ageithirie Petero na guoko kwa ũrĩo akĩmũgaĩra hinya mũingĩ. Nĩguo ndanengera rĩu na nĩguo ndamũgaĩra.
Pastors, we have evangelists, manabii wote wako huku na tuko na waheshimiwa.
Harĩ ũndũ twetereire twĩkĩrwo mĩaka ĩyo ĩtatũ mĩthiru nĩ thirikari ĩno na ithuĩ twamĩthurire. Nĩ atĩa mwĩkĩirwo? Andũ a Mwea nĩ atĩa mwĩkĩirwo? No kũhingũra mĩrango. Wĩra tũtũrutĩirwo ũhoro wa kũhenio nĩguo? Kana nĩ ciakwamire nĩguo? Na mbeca nĩ ciarutirwo ciathire kũ? Nĩ tũkwaria.
Akikuja Jumatatu ama ile siku atakuja hapa Mwea, mtamwambia Kasongo aende. Mtasema Kasongo aende. Hamtaingiwa na uoga. Hamtaingiwa na uoga. Hakuna sheria inasema katika nchi ya Kenya ati rais akikuja umsikize. Kama anaongea uongo useme Kasongo must.
Muhoya rũrĩrĩ twĩmenyerere na mũtũhoere ta atongoria. Ũtongoria nĩ mũritũ na wĩ maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte mĩario ĩyo ĩrario mĩingĩ, na ndigũtinda ngĩtemithia hau, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ marenda gũka gũtũnyũrũria, no Ngai ũrĩa ũrĩ matu-inĩ, mũthenya witũ no ũrĩkinya. Na ngĩrĩkĩrĩria.
Hata hii wiki ijayo, Rais wa Jamhuri ya Kenya atatembelea Mlima Kenya na atatembelea Kirinyaga pia. Tumkaribishe, tumkaribishe kabisa. And work together to build a healthier, more inclusive and prosperous Kenya. Nasema hivi, hata mkubwa wa hii Kenya, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, wakubwa wanataka kuombewa. Hatuwangojei kwa mikutano, tunawapigia kelele. Tunafaa kuwaombea. Na mimi ningependa kuomba Waislamu, kwa sababu hii mwezi ya Ramadhani ndio hiyo mwezi to show mercy, to ask for forgiveness, omba msamaha na kuonyesha patience. Usionyeshe ile haraka, hasira, hasira kupiga watu. Empathy, kuonyesha wale hawana. Hii mwezi Ndio pia ninawaombea sisi wakubwa serikalini pia mtuombee. Ndio hata mimi nikiwa PS wenu pale kwa health, mimi napewa busara na Mwenyezi Mungu ndio niweze hata kuangalia hii SHA tutaendesha namna gani kusaidia kila Mkenya katika hii nchi. And as we move forward as a country, let us continue to pray for peace. Hatutaki utengamano. Hatutaki vita tulivyoviona siku za enzi. Hatutaki, we want to show our strength together as a country and as a county, as Kirinyaga County, tuonyeshe nguvu pamoja, na nguvu ni kushikana pamoja.
Karibuni sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Narudisha jumuisha mahali hapa tukifika mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rehma na amani zimfikie mtume wetu takia muthigiti. Nawe warora kiwanja kia muthigiti, irathimo ciothe nĩ ciaku. All the blessings will be upon you because
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza wacha niseme
Tumekaa masaa 13. Tunataka nika president ya kina mama Hadija kutoka hapa.
it's not a normal thing, si ni kweli? Alafu kina mama tushukuru sana, manake for the first time hii Ramadhani yote nadhani sisi ndio.
ambayo alipitia katika vita na jihadi mpaka sisi tukawa Waislamu. Takbir.
Madam PS, I want to assure you one thing, that the Muslim
Kama sisi wamama, hata wakati ule tunalea mtoto akikuuma matiti kuna.
it's not a normal thing, si ni kweli? Alafu kina mama tushukuru sana, manake for the first time hii Ramadhani yote nadhani sisi ndio.
Waislamu tunajua ni watu wale wanashughulikia mambo ya afya kabisa, mambo ya usafi, mambo ya kushughulikia wale watu hawana katika society yetu. Na nimefanya kazi na Waislamu wengi sana na nimeona hiyo dedication iko chonjo sana. Pale katika Ministry ya Health nimesikia watu wakiongea mambo ya SHA, na tukasema ya kwamba ni vizuri kusema ndiyo, kila mtu ajisajili katika ile SHA, kwa sababu hata unaweza kula ile chakula, ukifika hapa nje unakuta tumbo imeanza kuumwa, tutakukimbisha hapa Kerugoya Hospital, lakini utahitaji ile insurance ndio ikulipie, ndio usifinyike mfuko sana saa ile hauna fedha. Kwa hivyo tukiendelea na hii Ramadhani, ningeomba ya kwamba Waislamu wote tuje pamoja tusajili mafamilia zetu, na nimefurahia sana venye rais amefanya, akaondoa ile waiver, akafanya ile waiver ya ID cards na tende pia ID cards, kwa sababu ID card yako ndio itakusaidia kujisajili kwa SHA. Kwa hivyo tukipata watu wengi, Hussein na Hassan na Amina amepata ID, pia watapata kupata matibabu kwa urahisi katika hospitali za serikali na zile za kibinafsi.
Unakumbuka ile vetting ya kitambulisho hawa? Si namna hiyo? Ile vetting iliondolewa, hawa wamefurahia. Maanake hiyo ilikuwa imekuwa changamoto kwa hawa kupata nini? Kitambulisho. Sasa kwa sababu ya ile directive ya rais na kusema hiyo vetting iondolewe na watu wapewe vitambulisho, hawa sasa inakuwa rahisi kwao kwa kupata ID. Na ni Wakenya, watu ambao mtoto wao pengine amezaliwa hospitali hii ya Mount Kenya hapa, baba ako na kitambulisho, mama ako na kitambulisho, si ndio?
Mtoto amesoma hapa, kuna school leaving, ako na birth certificate ya hospitali, na saa nyingine inakuwa ngumu kupata ID. Lakini tunashukuru Rais kwa ile amri alitoa, na sasa watu wanafurahia, wanapata ID, na hawa ni Wakenya. Na wale ambao wanapinga pinga hii story ni watu ambao pengine hawataki uzuri, lakini sisi najua hawa Waislamu hawa wamefurahia. Na mimi ni administrator, nimefanya kazi kwa utawala wa mkoa kwa muda mrefu, niko na miaka 28. Ninajua shida wale real Kenyans ambao kwa sababu ya jina pengine unaitwa Mohamed ama unaitwa Hassan, na hiyo inakusumbua kupata nini ID. Lakini ile directive ya rais ya juzi imesaidia, na hakuna mtu ambaye, na sisi pia kama viongozi wa serikali tuko kwa serikali tuhakikisha pia hakuna ile mtu alien pengine kutoka Somalia ambaye atapata ID. Tuhakikisha ya kwamba wenyeji tu ndio wanapata nini ID, tutatekeleza. Kwa hivyo tunafurahia sana na wakazi hapa wanaunga serikali mkono, wamekaribisha rais. Tuna wiki ijayo tunangoja rais akuje. Tunakaribisha. Tumwambie welcome kwa Kiingereza, si ndio? Na kwa Kiswahili na kwa Kikuyu, okana goko.